Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zote ambazo zinakuwa zinatokea ama habari zote ambazo kila wakati tunakuwa tumeziposti. Bana, taarifa ambayo ni njema sana kwa wapenzi wa klabu ya Yanga, washabiki ama wanachama, ni ile ambayo anasema kwamba mchezaji wao kinara Fiston Kalala Mayele Predator, jezi nambari 9 mgongoni, amekwenda kuwania na amekwenda kushinda goli bora, goli la kafu kunako michuano hii ya shirikisho la kafu. Taarifa inasema zaidi inasema mshambuliaji wa klabu ya Yanga raia wa Congo DRC Fiston Kalala Mayele amechaguliwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania goli bora la wiki kwenye kombe la shirikisho la CAF. Ni bao la pili lililofungwa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir ambapo wananchi waliibuka kwa ushindi wa mabao 2-0 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi waliweza kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-0 walivyocheza na US Monastir. Kwa hiyo goli la Fiston Kalala Mayele ndio likawa limeingizwa kwenye kuwania kinyang'anyiro cha goli bora la shirikisho la CAF. Anasema lile ndio bao la pili ambalo lilifungwa kwenye mchezo ule, na Mayele anachuana vikali, amechuana vikali kabisa na Kamisoko wa Real Bamako, mmoja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, ambaye bao lake alifunga katika mchezo wa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na mtu mwingine ambaye Mayele alikuwa anachuana naye ni Nahoko wa DC Motema Pembe, ambaye yeye bao lake aliweza kufunga dhidi ya mchezo wa ASEC Mimosas. Huyo ni Fiston Kalala Mayele, yeye anawania bao bora, bao la kafu, ifahamike hivyo. Tumeweza kuona kwamba kwenye Champions League kulikuwa kuna kinyang'anyiro ambacho Clatous Chama Mwamba Lusaka yeye ndio aliweza kuibuka kidedea mshindi, lakini utaratibu wa kuweza kupata goli hili huku na kule kidogo tofauti. Kwa kule walikuwa wanapiga kula, wanawapigisha kula, lakini kwa huku wa kafu wenyewe wanachagua. Na kiufundi zaidi wanasema kumekuwa na watu wanajiuliza kwamba inakuwaje kule, mbona napigwa kula alafu huko wapigwe kura. Sasa swala linasema kwamba kwa wale ambao ni wageni au mashabiki ambao hawaelewi soka jinsi lilivyo, anasema mchezaji bora wa kafu anatoka mmoja tu kwenye mashindano yote ya kafu. Kwenye Champions League anachaguliwa na hii shirikisho na unganisho yote, mchezaji bora anakuwa ni mmoja tu. Hakuna mchezaji bora wa shirikisho na mchezaji bora wa Champions League. Hapana, mchezaji bora anakuwa ni mmoja tu. Huyo ni mchezaji bora anakuwa ni mmoja tu kwenye mashindano yote ya kafu, yawe shirikisho na klabu bingwa. Na goli bora na kikosi bora cha kafu ndo hivyo hivyo. Kikosi bora huwa kinaunganishwa, na maana kwamba shirikisho pamoja na ile Champions League kule huwa inaunganishwa. Na Bakari Nondo Mwamnyeto aliyoshawahi kuingia kwenye kikosi bora cha kafu cha wiki hii kwenye ile round ya 4 iliyoisha. Na Musonda na Roma Lisa kwa upande wa klabu ya Yanga na wenyewe walishawahi kuingia kwenye kikosi cha raundi ya 5. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga kikosi kimeshawahi kuingiza Kennedy Musonda, Bakari Nondo Mwamnyeto na Fiston Kalala Mayele. Bwana, hiyo ni taarifa nzuri kwa washabiki wa klabu ya Yanga kwamba mwamba Fiston Kalala Mayele the Predator amekwenda kuwania, amekwenda kushinda tuzo ya goli bora. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza rais? Goli la pili la Fiston Kalala Mayele dhidi ya US Monastir linasadifu, linastahiki kuingia kwenye kinyang'anyiro ama kushinda tuzo? Tuambie kwenye komenti yako hapo, unajisikiaje mara baada ya kuona Fiston Kalala Mayele mwamba kwelikweli kuwahi kutokea kule nchini Kongo na ambaye anachezea kwenye klabu ya Young African ameshinda tuzo ya goli bora. Hebu tuambie kwenye komenti yako, furaha yako ni ipi ukiwa kama ni mwanachama wa klabu ya Yanga, ama jinsi gani umeumizwa kwa kitendo ambacho Fiston Kalala Mayele ameweza kupata tuzo. Mwisho kabisa nikukumbushe, YouTube channel ni moja tu ambayo utapata taarifa kwa kina ama taarifa mara tu inapokuwa imetokea, ambayo ni Nyundo TV. Fanya kusubscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa maandishi alafu kuna alama kengele itatokea. Kusina hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake utakuwa tayari umeshajiunga kuwa ni miongoni mwa watu muhimu kabisa kunako YouTube channel yetu. Bana, hii ni Nyundo TV. Thanks for watching. Ciao.